Nyuma yangu kule ni soko kuu la samaki Tumbe, lakini nyuma yangu hapa ni wakulima wa mwani wakiwa na maandalizi ya kufunga kamba ambazo zinaitwa taitai. Na leo ni tutaona vitendo na namna ya mwani unavyolimwa na kufungwa. Kwa hiyo ambatana nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Hizi ni boti mbili ambazo zimetolewa kwa ajili ya kilimo cha mwani, na safari hii ni kuelekea kwenye shamba la mwani, na tunao akina mama hapa ambao leo wanaenda kufanya kazi kwa vitendo. Ni baada ya kumaliza masomo darasani, na sasa leo wanakwenda shambani moja kwa moja, na watazungumza mengi kuhusiana na safari hii kuelekea kwenye kilimo cha mwani hasa shambani. Karibu sana shambani.
Nani wa chini. Yaani kujua ninachokuliwa maji huku.
Huko usivutie, huko vutie huko.
Nini mnataka nini?
Notebook imo.
Ah, hii hapa.
Kama hivi. Subiri tutaangalia.
Hili si ndo shamba darasa wenyewe.
Natia chini lakini funga sikio moja.
Katika njia ya theory tukajifunza, na leo tunamalizia mafunzo yetu ya njia ya practical. Tumekuja baharini na tunajifunza mafunzo ya ukulima wa mwani kwa njia mpya. Lengo lake ni kupata mavuno mengi na kukuza soko katika nchi yetu, na vile vile ili tupate faida nyingi. Na njia hii ya kisasa ya ukulima wa mwani tumeangalia, tumefanya uchunguzi kuwa mavuno yanakuwa yanapatikana kwa wingi kuliko ile njia ya kisasa. Kwa hiyo tumewasajihisha wakulima wa mwani wavune walime mwani katika njia hii ili kupata faida nyingi zaidi ya njia kuliko njia ya zamani. Wito wangu kwa wakulima wa mwani, ninahitaji waache njia ya zamani, wafate njia ya kisasa, kwa sababu hii njia ya kisasa itawapatia faida nyingi na mavuno mengi, na vile vile nchi yetu itapata kipato kingi cha taifa.
Kama tia chini kidogo vo huu.
Hivi tunafunga hivi, tunatia kikonyo chetu hichi,
Kwa huu tunaona kama kamba mbili.
maana kama hukuutia kwenye hivi vitawi humu, mwani wetu unakuwa una nini, utapuruchuka. Ukiweka mwani kama hivi, ukifunga hivi, ukiliweka tu kama hivi, kama hivi, mfano wa hivi, mfano wa hivi, ushaona hivi, ukiweka kama hivi, sasa hili linafanya nini?
Kile bosha kidogo. Eka huko huko. Na yapo maji ya chumvi yale.
Linapuruchuka hili, litakuwa kila likizaa, likija likiwa kubwa linapotea.
Lanatoka.
Kwa hiyo ili lisipotee, huu mwani wetu huu
Sikiliza kule, angalia yeye. Wasikiliza tu lakini huangalii.
unauchukua unatia ndani ya kikwapa. Kikwapa hichi unaviona hapa, hii unaiona hii ishaingia hapa, ukiachia hapa umebana. Kwa hiyo hapa hata lije wimbi gani hautoki, labda ukutwe na maradhi huu mwani ndo utakatika umwe. Mshafahamu eh? Kwa hiyo tunatakiwa kutia mwani wetu kama hivi, tusifunge ule mfungo wa zamani, tufunge mfungo wa sasa tuliofundishwa. Si mshafundishwa watu wengine? Haya. Kwa hiyo pwani yetu sijui kama tunatumia shada kubwa kama hili au shada kama hili.
Inatu hii.
Shami Sultani, nafanya kazi idara ya maendeleo ya uvuvi kitengo cha mwani katika Wizara ya Uchumi wa Buluu Pemba. Hapa tupo katika mashamba ya mwani ya shehia ya Tumbe ambapo ni mwendelezo wa mafunzo yanayotolewa na Wizara ya Uchumi wa Buluu kupitia katika mashirika ambayo yapo katika wizara.
Na shirika ambalo linaongoza mafunzo haya ni IFAD ambayo ipo katika Wizara ya Uchumi wa Buluu, na lengo lake hasa ni kuwaendeleza wakulima kulima mwani kibiashara zaidi na kupata faida zaidi katika maisha yao na serikali kwa ujumla.
Alete kamba hakuna mwana lete.
Na pengine sasa baada ya mafunzo haya mnatarajia uzalishaji upi ambao mnauhitaji nyinyi?
Baada ya mafunzo haya tunatarajia uzalishaji kuongezeka zaidi na zaidi, kwa sababu haya mafunzo yanayotoa IFAD kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu si mafunzo ya mwanzo. Kuna mafunzo mengi ambayo tumewapa wakulima wa mwani wa shehia nyingi.
Chini. Huu ndio mwani wa kamati ya chini, na kama nilivyokuambia tupo na shamba darasa hapa.
Kilimo cha kukamatia chini.
Ni wakulima wa mwani kutoka sehemu mbalimbali ambao wamekusanyika ili lengo ni kuhakikisha wanawafundisha namna ya kufunga mwani huu wa kamati ya chini na hasa kina kirefu, na utawasikiliza wenyewe wakulima wa mwani namna ambavyo walivyokuwa wakilima mwani wa kile cha kilimo cha zamani na kilimo cha kisasa.
Sisi tunaanza kunyosha hizo.
Jina langu Kahije Said Bakari, ni mkazi wa Tumbe, shehia ya Mashariki. Faida ya ufungaji wa mwani, tumepata faida kubwa sana wa mwani wa kisasa kamati ya chini, kwa sababu hapo zamani ilikuwa tunafunga kamba moja kwa mashada 25. Sasa hivi tunafunga kamba moja kwa mashada 50. Kwa hiyo jumla kamba moja ni kama kamba mbili kwa moja. Kwa hiyo kamba zangu tano nahakikisha najaza dau mpaka juu la kamati ya chini, lakini kamba za kawaida napiga mpaka kamba 10 ndio najaza dau. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwetu mwani wa kamati ya chini.
Na pengine elimu hii mmekuwa mkieneza kwa wakulima wa mwani wengine?
Sawa sawa, tunapopewa elimu hii, wakija wenzetu kutupa elimu hii, na sisi tunawapa wenzetu waliokuwa hawajaipata. Hata kama hatujatolewa hapa tukaenda sehemu nyingine, lakini sisi kwa sisi tunaambiana, tunashahidishana kuwa mimi nafunga mwani wa kamati ya chini na napata kipato kikubwa zaidi, kwa hiyo na wewe endeleza ufungo huu hapa.
Langu Faida Hamadi Ali, ni mzaliwa wa Mbuzini Chake Chake Pemba. Nimeolewa mtaa wa Fundo Wete. Ufungaji huu na ufungaji wa zamani tofauti. Utofauti wa ufungaji huu kima kikubwa ninachokipata, na ufungaji wa zamani kima kidogo ninachokipata. Ajia kupata maendeleo makubwa na kufikiria malengo, lakini malengo nitakayopata makubwa ni ununuzi, ndio malengo atakapofaidika. Maana nitafanya kazi, lakini kazi ninayofanya haina mtu wa kuibeba. Mimi nafanya kazi lakini mnunuzi hayupo. Sasa na nyie mjitahidi wanunuzi wawepo. Tutafanya kazi ya kamati ya chini, vunja nyonga hii tunaita. Sawa? Sasa kwa maana hiyo, sisi twaomba hiyo serikali na nyie mnaotushikilia tufunge kamati ya chini. Twaomba twalia na serikali na viongozi wote na kamati zote za mwani. Twaitaka hii shughuli kama ishughulikiwe. Tuomba kwa Mwenyezi Mungu na viongozi tuna kilio twalia.
Kwa jina naitwa Salama Isa Hamadi kutokea shehia ya Chwale, nipo katika kikundi cha Tusisahau, ni mwenyekiti.
Hiyo jamani,
Kikundi chetu kina wanachama 25 ambao ni wapandaji wa mwani pamoja na usarifu wa mwani. Kwanza tunatoa shukrani za dhati funga mwani wa zamani kama kamba hii hapa ndio tunapata mwani shada moja tu, lakini kwa sasa ndio tushafundishwa hichi kipando kipya ambacho kinaitwa kamati ya chini.
wacha kwanza, naona.
Tumeona kwamba tunapata kamba moja tunapata mashada yetu mawili. Pia nisiwe mchoyo wa shukurani, kutowapa shukrani zao za dhati katika Wizara ya Uchumi wa Buluu. Nao pia walikuwa wanatuunga mkono kama mnavyotuona sasa hivi hapa, kama ni wao tusingalifika hapa.
Lete huku, lete huku.
Mbona zote nzito ngumu? Ndo unatakiwa huo uje huku.
Hiyo nchi ambayo ishafungwa kule sasa wewe anza ku
Hii hapa ndo ije huku. Naona ameizuia, naona zote ngumu.
njoo.
Nafunga.
Funga ishafungwa.
Ile kule imekaza.
Imekaza.
Sasa kufunga.
Na uzungushe. Niupitishe chini.
Vipi
Kaza.
Kaza. We nyosha.
Shada naomba.
Ule shafungue.